Ndugu wanahabari, uwepo wa amani ni muhimu sana kwa sababu zifuatazo. Amani iliyopo Tanzania ndio imetuwezesha kuwekeza, kukuza uchumi. Tanzania imekuwa kwa miaka 4 iliyopita kutoka namba za chini sana duniani, sasa hivi tuko katika 10 bora kiuchumi kwa sababu ya amani. Kwa sababu amani ni kama upendo, haionekani, inaonekana kwa watu. Tumeona ni muhimu kuongea na Watanzania wenzetu kupitia nyinyi wanahabari. Wakati tulio nao sasa ni wakati muhimu kwetu kama taifa kusimama pamoja na kuhakikisha kuwa tunalinda tunu yetu kuu ambayo ni amani yetu. Tanzania tunasifika dunia nzima kutokana na amani tulionayo. Jamani, kutunza amani ni muhimu kwa sababu tuna nyenzo ambazo tumepewa na rais wetu mpendwa na serikali ya awamu ya 6 kutokana na R4 4R. Mambo madogo madogo yanarekebishika, tunarekebisha kila siku kutoka kwenye nyumba zetu, kutoka kwenye familia, hata wanandoa inabidi mnarekebisha vitu kila siku. Sio kwamba kitu kidogo kikikosekana basi unavunja ndoa. Tunarekebisha. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, vijana, wanawake, wafanyabiashara wa aina mbalimbali na vyombo vya habari kuwa sauti ya amani, ukweli na umoja wa kitaifa. Tukumbuke hakuna maendeleo bila amani, hakuna raha bila amani, hakuna uchaguzi huru bila utulivu, na hakuna taifa imara bila mshikamano. Mimi naahidi amani. Wewe je? Tunaipenda nchi yetu, nchi ni ya amani, tunaipenda amani, tumebeba amani. Katika Biblia imeandikwa tuishi kwa amani kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo sisi Mwanamke na Nguvu ya Kijani, wafanyabiashara, wa bandarini, wasafirishaji, watu wa dini, vijana, wote tunapenda amani, tunaiangalia amani, tunategemea amani kwa muda wa miaka ijayo, na daima na milele Tanzania itakuwa ni nchi ya amani. Tunamshukuru Mungu, tunamuomba Mungu amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu tubariki. Amen.